Hello, mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana Kitenge TV. Tuyazungumze mengi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao unapigwa kule Botswana, na mengi ambayo natamani kuyafahamu. Nayezungumza naye leo hapa ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, kuweka sawa mambo mengi sana ambayo wewe mwana Simba na mdau wa michezo popote ulipo unatamani kusikia na kuelewa kwenye kile ambacho tutakwenda kuzungumza. Hii ni Kitenge TV, naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Strotman. Karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano wa Simba. Semaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Una raha sana sheikh.
Simba Benchika inanipa raha vibaya mno kaka. Yani nikilala nasikia raha, nikitembea nasikia raha, nikila nasikia raha, yani nasikia raha tu, yani nasikia yani utamu tu muda wote yani.
Burudani.
Burudani, umetumia neno zuri. Nasikia burudani tu muda wote yani. Yani Simba Benchika natamani kuiona tu kila saa yani. Yani ni hatari kaka. Ndio maana unaniona na raha muda wote tu.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Si umeniona lakini Simba Benchika.
Nakuelewa. Bashasha nakupa mtu. Umetembelea mazoezi kwa mara ya kwanza Benchika akianza kazi yake kwenye kikosi cha Simba. Umekuwa ukiwaambia wana Simba kupitia mitandao ya kijamii, maana ninachokiona huku wana Simba mtegemee burudani, wathibitishie.
Yaani kwanza unatamani muda wa mazoezi ufike.
Kila siku.
Yani uende ukaenjoy, yani sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Na watu wakazi wa Bunju watakuwa mashahidi kwa kile ambacho wamekiona jana kwa mara ya kwanza. Na jana pale Benchika alikwenda kuwasalimia tu wachezaji na kuiona Mo Simba Arena, aone uwekezaji wetu. Sisi ndio klabu ambayo inamiliki uwanja wa mazoezi, viwanja viwili vya mazoezi. Kwa hiyo alikwenda kuisalimia tu Mo Simba Arena. Lakini wakazi wa Bunju wanaweza kawa mashuhuda wazuri, mashahidi wazuri kama walivyo mashahidi wa Yehova. Wakaeleza kinaga mashahidi wa Yehova, yani wakaeleza raha ambayo wameipata jana.
Kama walivyo. Nakuelewa.
Kusema ukweli wa Mungu, jana watu wameenjoy vibaya mno, mwingi mno.
Mpira mkubwa mwingi.
Yani Benchika ndani ya muda mfupi tu amebadilisha vitu vingi mno, yani ameifanya Simba itishe. Yani mimi jana nimeangalia mazoezi nikatamani mazoezi yasiishe, yani tuendelee tu. Na baada ya mazoezi kuisha nikatamani leo Alhamis ifike haraka nikaione Simba ya Benchika. Yani Bunju kumetakata vibaya mno, nakwambia.
Kwa vile tunavyosikia kwa wachambuzi, sijui chemistry, vitu gani vyote tumeviona.
Nakwambiaje, achana na hao hawajaiona Simba Benchika, nisikilize mimi.
Sio shida zako.
Yani kumetakata Bunju, kumependeza. Na hata ukiangalia sura za wachezaji, unajua wachezaji wanapenda kupata kitu kizuri, wanapenda kufundishwa vizuri, wanapenda kupewa mambinu mazuri. Yani unajua mtu ni kazi yake, wewe si mtangazaji wa Kitenge TV.
Ndio.
Yani ukipewa kamera nzuri unajisikia raha, ukipewa mic nzuri unajisikia raha kufanya kazi yako.
Sana.
Na ndio ilivyo kwa wachezaji, wakimpata kocha mzuri wanasikia raha kwa sababu kazi yao inakuwa nyepesi, wanapatiwa maarifa mapya na bora na mazuri. Kwa hiyo mambo mengi yamebadilika sana pale Mo Simba Arena. Wachezaji unaona wana enjoy kufanya kazi yao. Jana tumeanza mazoezi majira ya saa 10 hivi kamili, lakini umepigwa mpira mwingi pale mithili ya kwamba yule mwalimu yuko na wachezaji miaka 3 iliyopita. Yani kusema kweli yani hakuna maneno, mimi naongea sana, lakini hakuna maneno naweza nikakwambia ukaelewa Simba Benchika inafananaje, lakini wewe elewa tu ni kwamba kuna mabadiliko makubwa sana.
Sawa. Yote hiyo ni kuelekea mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Changamoto ya kwanza kwa mwalimu Benchika. Nini ambacho wana Simba watarajie tarehe 2?
Sio changamoto, Benchika hana changamoto. Sema kazi ya kwanza ya Benchika.
Kazi yake ya kwanza.
Changamoto vipi bwana? Changamoto wanayo watu wa kuungaunga maisha. Benchika haungiungi maisha, anakwenda kwenye kazi yake. Of course tusiwe na matarajio makubwa sana yaliyopitiliza, kwa sababu kwenye football hakuna mabadiliko ndani ya siku mbili tu. Yapo ambayo yameshaonekana, lakini mabadiliko makubwa sana ndani ya siku mbili is very rare kutokea. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy, ziko inputs ambazo
Pole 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 sana.
Ziko inputs ambazo Benchika ameziongeza na zitakwenda kutusaidia katika mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini as anapopata muda zaidi ndivyo anaitengeneza Simba vizuri zaidi, na of course tutaanza kula matunda yake baada ya mechi kadhaa hivi. Nimemwona mchambuzi mmoja anaitwa George Ambangile anasema Benchika apewe mechi 10. He is right. Apewe mechi kadhaa hapa za kuingiza input, kwa sababu ana vitu vipi ambavyo anaviingiza. Kwa hiyo na wachezaji wanauelewa tofauti. Kuna mwingine ukigusa ni kama sumaku tu, pap pap imekamata. Alafu kuna mwingine shake well before use, yani inahitaji muda kidogo mpaka
Lazima umuelekeze sana.
Kwa hiyo haitokuwa rahisi mambo yakabadilika immediately, lakini yote kwa yote anahitaji some time mwalimu afanye kazi, wachezaji wote wamwelewe kwa pamoja, tuanze kuwapelekea watu pumzi ya moto. Kwa katika mechi hizi za mwanzo kutakuwa kuna mbinu ambazo ameziingiza, alafu kuna uwezo binafsi wa wachezaji mpaka atakapopata muda kamili. Sasa hapo ndo itakuwa tunakwenda kwenye mechi tukitumia akili ya Benchika kwa 100%.
Sawa. Umezungumza vizuri upande wa Benchika. Amekuja pia mwalimu msaidizi na fitness coach. Ilikuwa ni kilio cha wanasimba muda mrefu kuhusu kocha wa viungo. Utendaji wake kwa siku moja nayo umemuonaje?
Yule kocha wa viungo anaitwa Kamal Bojinane. Kamal,
Kamal Bujinane.
mazoezi aliyoyafanya jana, ukija haraka haraka unaweza kufikiri anaiandaa timu kwenda vitani. Yaani unaweza kufikiri kwamba anaandaa wanajeshi waende kwenye vita ya Palestina na Israeli.
Wakapiga vitutu.
Yes, namna ambavyo alikuwa anaandaa hiyo timu yake, namna ambavyo alikuwa anaandaa wanajeshi wake. Kusema ukweli wa Mungu, timu yetu itabadilika sana kwenye eneo la fitness, na jana imeanza kuonekana. Jana mashabiki waliruhusiwa kuingia uwanjani ili wamuone Benchika. Yaani kwa sababu Benchika anatamanisha kumuona, ni world class player. Kwa hiyo mashabiki coach yale mazoezi yalivyokuwa yanaendelea ya viungo, mashabiki walikuwa wanapiga makofi.
Bwana hii safi.
Wanaona hii yenyewe. Unajua mashabiki wa Simba wanajua mpira. Hii imeingia hii yenyewe, hii imepenya hii. Na hata ukiangalia morphology ya wachezaji, unaona kabisa watu wanavuja jasho, yani kama wameepuliwa kwenye bahari ya Hindi wakaletwa nchi kavu, wanavuja jasho, zoezi limeingia.
Nakufa mtu.
Kwa ndani ya muda mfupi ujao Simba itabadilika sana in terms of fitness. Na mimi nakwambia wale wote waliokuwa wanasema wachezaji wazee, wachezaji wazee, wachezaji wazee, kama waliwazaa wao, watakwenda kubadilisha kauli, ninakuhakikisha.
Hivi ulikuwa upendi kumbe hiyo? Upendi hizo kauli. Wachezaji wa sijui Saido umri umeenda, Ngoma
Nakwambiaje, huyo Saido kwa mazoezi ambayo anapatiwa hivi sasa atakuwa kama mtoto wa miaka 17, 18 ndo anaanza.
ndo anaanza academy.
Achana na ule upala, usikudanganya. Angalia vitu vyake, aina ya mazoezi ambayo wanapewa. Shomari Kapombe jana alikuwa ana splint juu na chini, anaruka, anapanda, anakwenda, anafanya.
Juu na chini.
Nakwambiaje, ndani ya muda mfupi sana, muda mfupi mno, wachezaji wetu tutawafanyia birthday ya kufikisha miaka 18 kila mmoja.
Wote.
Kwa yes, namna ambavyo watakuwa na utimamu wa hali. Yule Kamal sio mtu wa kawaida. Umeona jinsi alivyo mdogo mdogo, alafu amekuja na vifaa vya kitaalam sana.
Mdogo mdogo kwanza umbo lake pia la mazoezi. Hujawahi kuviona?
Sijawahi kuviona. Unajua watu washazoea kocha anakuwa na filimbi muda wote, muda. Sasa yule ana mtambo.
Kisafari.
Sasa yule ana mtambo wake tu. Mazoezi ya muda ukifika unasikia tu kimelia automatic. Jana watu wameshangaa, watu wameona vitu vipya wewe. Wewe hatari sana. Unajua muda wote tu.
Kocha anakuwa na kafilimbi.
Sasa huyo inalia automatic yani. Anabadilisha, watu wanabadilisha mambo ya kamali hayo. Ni hatari sana.
Sawa.
Mchakato wa safari mpaka sasa ukoje? Lini mnaanza safari ya kuelekea Botswana? Mipango kiujumla ya timu imekaaje? Kama kuna nyota ambaye atakosekana kwenye kosi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa?
Ya mchakato wa safari tunaondoka alfajiri ya siku ya Ijumaa, yaani
Ni kesho sasa.
kesho majira ya saa 9 hivi tutaanza safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea zetu Francistown, na itakuwa ni safari ya moja kwa moja mwendo wa masaa 4. Tunaondoka na ndege ya kukodi wenyewe tuko wenyewe tu Simba Sports Club, hatutaki shida na mtu, sisi na wahudumu wa hiyo ndege tu.
Ya wenyewe.
Wanapita pale wanakuuliza chicken or beef, unamjibu unaambia chicken.
Akachagua nini?
Yeah. Anapita tena tea or coffee, unaambia tea coffee hapo.
Safi.
Yeah, safi kabisa. Yaani tuko wenyewe tu sisi Simba Sports pamoja na wahudumu wa ndege na rubani. Nani yule captain? Ndio rubani huyo eh? Captain.
Marubani si wawili?
Rubani wawili. Tunakata mawimbi mpaka Francistown, Botswana pale. Botswana tunashuka, tutafika Botswana majira ya saa 1 asubuhi, Mungu akitufikisha salama.
Mapema mapema.
Tunakwenda tunapumzika, jioni tunakwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Obedi Itani Chiuma, uwanja ambao ndo tutachezea mechi yetu. Na huo ndio uwanja mkubwa pale Botswana, unaingiza watu 26,000. Na mechi imehamishwa kutoka Gaborone, kwa sababu ule uwanja wa taifa Gaborone umefungiwa. Kwa hiyo imehamishwa katika mji mwingine ambapo ni kilomita kama 450 hivi kutoka Gaborone kuja mpaka Francistown. Kwa tunakwenda pale mnyama Francistown, tunacheza mechi yetu, na baada ya mechi tu tunaingia kwenye ndege yetu tunageuka Dar es Salaam.
Mnageuka.
Kwa hiyo insha Allah tutarejea hapa siku ya Jumamosi usiku mnene.